Today, I honor Adisa.
Mimi ni Adisa. Dr. Adisa alikuwa mother, alikuwa doki, alikuwa dem, alikuwa ameweza mbaya. Na Dr. Adisa alimanyuria akiwa kwa line ya duty. Ingekuwa mimi, ingekuwa pia besta wangu wowote. Dr. Adisa alikuwa doki wa power sana. And I'm sure that she did everything she could in her power. Hakuna kitu yenye Adisa alifanya yenye mimi singefanya. Lakini bahati mbaya bado tu COVID ilimchukua. Right now, we're in the face of COVID transmission, which is called community transmission. Wale watamanyuria watamanyuria na wale wase watatoboa watatoboa. Na inabidi nijiulize, tunahitaji zile vitu zenye tunahitaji kutumia ndio tuweze kujisaidia. We don't have enough PPE. Si mask, si manguo zetu za kuenda nazo kazi. We don't have enough testing capabilities. Sanitizer, tunahitaji equipment. I just want to pray to this government. Please, I implore you. Please. Sisi ndio masoja wako na ndio tunawapigania. Tusaidie kukupigania. Tujenge ndio tuweze pia sisi kuwajenga. Arm us so that we can be able to help. Na community, endeleeni na kuvaa mask, endeleeni na kusanitize, endeleeni na kugoteana kwa umbali mkiwa mmeweka social distance. Hiyo ndio ile kitu mimi naweza nikasema leo. I am Adisa. I am Adisa.